Kuna nywele mpaka milioni 7 bei ST used hiyo.
Ushamba huo.
Unaweza nunua hiyo.
Mimi ninunue nywele milioni 7. Aha.
Yeah, roho inamuuma. Kwa nini niambie mimi sina uwezo wa kumiliki nywele milioni 1?
Usiumie nywele ya milioni 1, wewe ndio inakufanya kitu gani? Wewe ndio inakupa uhai.
Ana bwana mchezaji mpira anasajiliwa kama bilioni ya hela.
Sasa ndio inakupa uhai hiyo milioni 1. Simba huwa mkatae mtu bwana.
Sasa kapunguzwa.
Namtetea.
Kapunguzwa.
Sio kweli.
Sasa ilimchamba mke wa bosi.
Gigi mimi nampenda Gigi kusema la ukweli. Gigi huwa ukimzingua na kuzingua. Sisi ni wapwamu.
Hapo pamo umemaanisha nini?
Sasa sisi wana wapwamu. Ni mtu ambaye yani kapitiliza. Yaani kuna vitu fulani anavyo mpaka vimekuwa vipana kwake. Pwamu yani.
Kuchambana na mmoja kumpa sifa mwenzake kwamba unanuka, wanaume wanajikaza tu unanuka. And then huyo binti naye akasema mimi kama nanuka kama ngulu, I don't know ngulu ni samaki aina gani, basi kama ile shombo ya ngulu mimi ndo ninayo, basi wanaume zangu atakuwa ni samaki. That's why naipenda, ndio maana wanaishi na mimi. Tukianzia na A kwamba ni sawa lake kuchambana, kuambia kwamba unatoa harufu na nini unanuka, is it right?
Sasa hapana. Hiyo sio sawa. Kumdhalilisha mwanamke mwenzio kwa sababu ya yule tuseme ni nini? Ni nini? Udhaifu. Udhaifu mtu aliokuwa nao, kumdhalilisha mwenzio hadharani sio kitu kizuri. Kwa sababu mimi naamini kitu kibaya unachomfanyia mwenzio na wewe kitakurudia. Kama kitakurudia wewe basi kitarudia kizazi chako ambacho kinakuja. Kama si leo, Waswahili tunasema kama si leo mwakani.
Hii vita lesa nataka kuzungumzia Gigi kidogo kwa sababu ndo anapitia hizo changamoto kwenye mtandao. Naye alikuwa ni mwanae sana, yani washikaji kinoma noma kindaki ndaki. This time amekuwa ni adui yake, amini number 1 ama number E. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzio. Mwenzie, amini, right? Ni sawa uadui kufikia level hizo za wanawake kutoana kasoro, kuitana mateja manini, is it true? Right pia?
Hapana, sio sawa. Sio sawa kwa sababu mimi naamini mtu anapokuzungumzia na ikiwa alikuwa rafiki yako, labda alikuwa best yako zamani, ile pia ni mojawapo ya wivu. Wivu ukikuzidi sana, ukikupita kikomo. Yaani we ufupi wako ni hapa, alafu wivu kwa kupita kikomo lazima ukusumbue. Kwa hiyo ni wivu tu wa kumzungumzia mwenzie vibaya na nini, kwa sababu ana mwanaume mcheza mpira, yeye labda hajai kupata mcheza mpira na keshahangaika sana. Kwa lazima azungumze vitu ambavyo amevitoa kwenye moyo wake, lakini kitu ambacho anacho ni wivu.
Okay.
Wivu tu.
Kwa hivyo ni mbaya, eh?
Wivu mbaya sana, hasa kwa sisi wanawake huwa tunaoneana wivu kwa vitu vidogo vidogo.
Husda.
Husda.
Kuna kitabu kimoja aliandika
Fitna.
fitna mbaya.
Fitna mbaya mno tena.
Binadamu sisi.
Sisi ni wapwamu. Sasa sisi wanawake wapwamu ni mtu ambaye yani kapitiliza.
Hapo pamo umemaanisha nini?
Yaani kuna vitu fulani anavyo mpaka vimekuwa vipana kwake. Mpwamu yani. Tabia mbaya, mpwamu. Mpwamu. Mtu akikwambia wewe mpwamu una tabia mbaya.
Omari kwanza leo ni mpwamo Omari.
Usinifitinishe. Usinifitinishe.
Nimerekodi neno mpwamo ili baadaye niweze kulireview.
Okay. Mpwamu.
Mpwamo Omari.
Mtu mwenye tabia mbaya ni mpwamu. Kwa hiyo ile kumsema mwenzako vibaya na ikiwa hata wewe pia una kasoro zako ni upwamu nao. Wewe mtoto wa kike huwezi kukaa ukazungumza ukamzungumza mwenzio kiasi ambacho hata vitu vingine ni havistahili kuzungumzwa. Au labda umeamua tu kumzungumza ili umharibie mwenzio, ni upwamu.
Lakini hapo Auntie Blandina, huyu Gigi Money naye anaonekana kama ana ugomvi ugomvi na watu. Kila mtu anagombana naye unajua. Lakini huyu naye akampiga bakora moja ndefu. Kama ndio maana Diamond amekupunguza. Yaani kama vile Diamond is someone special sana. Akikukataa hivi kuna something zimepungua kwenye maisha yako.
Sio kweli. Sio kweli.
Chibudi Simba.
Simba huwa mkatai mtu bwana.
Sasa kapunguzwa.
Namtetea.
Kapunguzwa.
Sio kweli.
Sasa ilimchamba mke wa bosi.
Gigi mimi nampenda Gigi kusema la ukweli. Gigi huwa ukimzingua na kuzingua. Labda ukute kuna kitu alikikosea yule wifi yetu wa taifa. Kwa Gigi naye hivyo.
Okay.
Lakini Gigi hana baya. Hana baya.
Okay. Ni mshikaji wako nini?
Sio mshikaji wangu lakini mimi tu nampenda.
Unampenda Gigi.
Ninampenda tu.
Ulisikia na ule ugomvi na ule muuza nywele yule anamwambia Gigi, wewe hata nywele ya milioni 1 huwezi kumiliki kwanza. Itakuwa ushindane na mimi mfanya biashara ambaye na nywele za milioni 7.
Sasa hapo huo ugomvi wao mimi siutaki.
Sema wafanya biashara wamechangamka.
Ila ugomvi wao siutaki.
Unajua kuchambana mfanya biashara nao ni so.
Sawa, lakini si haijawahi kunikuta na wala sitaki.
Ishae kukukuta. Kwa nini utamani?
Sitaki tu.
Kwa mfanya biashara akiingia kwenye 14 zako unamwacha kimya.
Mimi huwa sipendi ugomvi. Mimi mwenyewe mtu wa Tanga napenda raha. Inahusu saizi kujipaja kala roho. Nikijikalifishe nafsi. Nafsi yangu itatarike kama bisi za albadiri. Aka natulia tuli mtoto wa watu.
Kwa hata ukiwa mfanya biashara mteja akitaka kugombana naye humchambi.
Mimi si chambi. Wala si mchambi. Yeye apambane na hali yake tu. Akitaka kugombana na mimi atagombana na ukuta.
Kwa hiyo Gigi akae kimya tu asijibizane na mfanya biashara.
Haina haja.
Lakini anasema kamtoa, alikuwa hamjui kabisa watu, yeye ndo kapambana mpaka watu wanamjua.
Haina haja. Wewe hata kama mtu umemtoa, umemsaidia kiasi gani, haina haja kutuambia. Wewe nyamaza, mwache Mungu aitende kazi yake. Kuna vitu vingine unamwachia Mungu tu.
Sasa Gigi naye roho inamuuma, kwa nini niambie mimi sina uwezo wa kumiliki nywele milioni 1?
Usiumie nywele ya milioni 1, wewe ndio inakufanya kitu gani? Wewe ndio inakupa uhai.
Ana bwana mchezaji mpira anasajiliwa kama bilioni ya hela.
Sasa ndio inakupa uhai hiyo milioni 1. Mungu amekupa pumzi yake bure, wewe unapataje jakala roho kwa sababu ya mtu mmoja anakuambia uvae nywele ya milioni 1?
Unajua bongo.
Ai.
Nywele ina thamani gani eti?
Mimi kwangu mimi naona kawaida tu. Ndio maana na kilemba changu hapa. Sina hata neno.
Okay. Hizi mbwembwe za mjini.
Sasa upate tabu kwa sababu ya wigi. Upate kizaazaa kwa sababu ya wigi. Hai. Hichi kilemba si ndio hivi nimetoka?
Lakini wanasema usipovaa nywele au mwanamke hanogi bwana.
Mimi mbona nimenoga?
Sasa watoto wa mjini wanasema, sio mimi. Mimi naona umenoga kweli.
Ni hao na ushamba wao.
Ila wao wanasema. Hiyo kuna nywele mpaka milioni 7 bei ST used hiyo.
Ushamba huo.
Unaweza nunua hiyo.
Mimi ninunue nywele milioni 7. Aha, na mambo mengi ya kufanya.
Basi nitakupa zawadi ni milioni 7.
Wala sitaki.
Kubwa nikupe hela yako.
Pia sitaki. Hela nitapambana tu niipate.
So to conclude kwa Gigi Money, a move on na maisha yake.
Aondoke tu, aachane na hivyo vitu kugombana gombana saa hizi maisha yenyewe mafupi bwana. Saa hizi waanze kugombana gombana na watu kwa sababu gani? Pa. Sasa hivi watu tunaondoka bila taarifa.
Mchamba mtu kazimia.
Kaondoka, unaanza kujilaumu.
Vichamba vinaua siku hizi.
Stress, unapata stress, unapata heart attack, una brain concussion huko vile vinachanganyana.
Sasa una vidonda vya ubongo, sio vya tumbo tena.
Fungus waje wafanye vitu kwenye ubongo, uje kufa kwa sababu ya nani ya kugombana na watu. Haina haja.
Yes, sawa. Tumalize haya ya mwisho. Unamfahamu Abdulrazak?
Sasa wewe nitafuta matatizo. Namfahamu.